Vivian Wangechi. Tunaanza na habari kuu kuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha alikutana na wanahabari hii leo kujadili kuhusu utekelezaji wa mtaala wa umilisi almaarufu CBC. Kufikia sasa serikali imeshikilia kuwa CBC itasalia hata baada ya lalama kutoka kwa wazazi wanaosema gharama ya CBC ni ghali mno. Ken Waweru na habari hiyo.
Mapema hii leo waziri wa elimu nchini Profesa George Magoha alikutana na wanahabari ili kujadili kuhusu mtaala wa umilisi CBC siku chache baada ya wazazi kulalamika kuwa gharama ya mtaala huu iko juu. Magoha aliwaambia wazazi kuwa alikuwa na jukumu la kutangamana na watoto wao katika shughuli za mtaala huu, akisema kuwa wengi walikuwa wakitumia kisingizio cha mtaala huu kuwa na gharama ya juu kwa kuwa hawakutaka kutangamana na watoto katika shughuli yoyote iliyotokana na CBC.
Never found a classroom. I have never found a CBC classroom not being attended to by a competent teacher. So what the hell are you people talking about? Who has stopped you from going there? I have never met a child, whether it is in Matuu, whether it is in Kwale, where I have been several times, and that chap who was talking about Kwale does not know what he's talking about.
Magoha pia aliwashauri waliokuwa wanasema mtaala huu wa CBC ulifaa kukoma kwa kuwa haukupitia bungeni, akiwakosoa kwa kusema kuwa alienda bungeni na kutoa stakabadhi zilizofaa na baadaye mtaala huu ukajadiliwa na hatimaye kuchapishwa.
His Excellency's wisdom to be cabinet secretary. It has left that station, it is moving forward. And by the grace of God, I'm the one sitting on that horse whom you have said I'm sitting and looking back, which is all right. And I'm sitting on the horse is looking this side and I'm looking back. Now that is satirical, but it is in your own imagination.
Wanaosemekana kutumia CBC kama daraja la kuibua joto la kisiasa nchini pia walionywa, Magoha akisema kuwa yeye si mwanasiasa, huku akiahidi wazazi na taifa kufaulu kwa mtaala huu.
Isn't it true I've read it? Yes.
If it is politics, excuse me, I don't do it and leave me out of it. But I want to assure the nation and the parents that as far as we are concerned, we are going to do everything possible to ensure that CBC is a success.
Kulingana na Magoha, serikali ilikuwa imepiga jeki mtaala huu kwa kutoa pesa zilizofaa, huku akisema Kenya ni moja kati ya mataifa ya Afrika ambayo huzingatia hali ya masomo, asilimia 25.9 ya mahitaji katika shule ikiendea shule za umma nchini.
We are looking at the African countries and how much they give education. Kenya was way at the top at 25.9%. 25.9%. The others were as down as 14%.
Magoha pia alihakikishia wazazi kuwa Wizara ya Elimu ilikuwa inajizatiti kuhakikisha kuwa mabadiliko katika elimu yamenyooka. Mtaala huu wa CBC utachukua wanafunzi miaka 2 katika shule ya chekechea, miaka 6 katika shule ya msingi na miaka mingine 6 katika shule ya upili ambayo inagawanyishwa mara mbili ili mwanafunzi asome miaka 3 katika daraja la chini na miaka mingine 3 katika daraja la juu shule ya upili kabla ya kujiunga na chuo kikuu. Ken Waweru, Runinga ya KU.
Naibu Rais William Ruto aliandaa mkutano na wafanyabiashara wa Nairobi katika makao yake Karen, akiwakemea wapinzani wake ambao anadai kuwa wanaendeleza siasa.